There cannot be an eternal hell. Because if there ever was an eternal hell, there always was an eternal hell. Because eternal, there's only one form of eternal life. And that's what we're all striving for.
Haiwezekani kuwa na kuzimu ya milele. Maana kama kuliwahi kuwa na kuzimu ya milele, basi daima kulikuwako na kuzimu ya milele. Maana milele kuna aina moja tu ya uzima wa milele, na huo ndio sisi sote tunashindania.
And if you're going to burn forever and for eternity, then you'll have to have eternal life burning, and it'll be God burning.
Na endapo utateketezwa daima na milele, basi itakubidi kuwa na uzima wa milele ukiteketezwa. Ndipo ingekuwa ni Mungu anayeteketea.
You can't have eternal hell. And the Bible plainly says that hell was created.
Huwezi kuwa na kuzimu ya milele. Na Biblia inasema dhahiri ya kwamba kuzimu iliumbwa.
And if it's created, it isn't eternal. Anything that's eternal never was created. It always was. It's eternal.
Na ikiwa imeumbwa, si ya milele. Kitu chochote kilicho cha milele kamwe hakikuumbwa, kilikuwako daima, ni cha milele.
And the Bible says that hell was created for the devil and his angels. Amen. Hell was created, it isn't eternal. And I do not believe that a person will be eternally punished.
Nayo Biblia inasema ya kwamba kuzimu iliumbiwa Ibilisi pamoja na malaika wake. Kuzimu iliumbwa, si ya milele, wala siamini ya kwamba mtu ataadhibiwa milele.